Uamsho haubebwi na miungu. Uamsho haubebwi na malaika. Uamsho unabebwa na watu. So make sure you follow people who carries revival. Wafuate watu ambao wamebeba uamsho. Moja ya kitu nimejifunza kutoka kwa Mwalimu Christopher Mwakasege. Angalia watu wote ambao ni wafuasi wa Mwalimu Christopher Mwakasege. Wanaongea kama Mwalimu Christopher Mwakasege, wanafundisha kama Mwalimu Christopher Mwakasege, wanaombea watu kama Christopher Mwakasege. Ona ni kitu gani kinatokea? Ni kwa sababu kuna mtu mmoja alikubali kutembea na Mungu na akawa custodian wa revival. Na angalia watu wote wanaitwa walimu. Wote waliokaa chini ya mentorship ya Mwalimu Christopher Mwakasege wote wanaitwa mwalimu. Utasikia mwalimu somebody, mwalimu somebody, mwalimu somebody. Na kupitia Mwalimu Christopher Mwakasege utaona kuna uamsho umetokea kwenye makanisa yote ya Kiprotestant, Anglican, Lutheran, Moravian. Hayo makanisa yote mpaka Pentecostal churches yamekuwa impacted, yame receive that fire from this teacher. Ni mwalimu ambaye amekaa, amekubali kutembea na moto wa Mungu, amekubali kutembea na nguvu za Mungu, na ametembea na huu moto to the level. Sasa kuna watu ambao wameanza kuni inherit. Sisi tumezaliwa, sisi tunaendelea, tunamkuta mwalimu anafundisha. Mwalimu tunakaa tunajifunza kwake. Leo hii tunamwona mwalimu ameendelea kuwa aged, anafundisha watu, ana train watu, anafundisha watu. Na ukiangalia kila mkoa wa Tanzania sasa hivi kuna watu wanaitwa walimu, na hao walimu wengi wanafundisha kama Mwalimu Mwakasege, wanaongea kama Mwalimu Mwakasege. Utasikia watu wanasema haleluya, haleluya. Ile ni impact ya revival ambayo ni mtu mmoja ameibeba. Wote wanasema haleluya. Sikiliza nikwambie, wote utagundua wazi, oh wow, mwalimu amefanya kazi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu. Mwalimu amefanya kazi na Mungu aendelee kumtunza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Still we need to see that fire of revival ambayo Mungu ameiweka ndani yake. This great teacher of God carries something. Kuna kitu ame impact the whole nation. Unaweza ukaangalia impact ya mwinjilisti Moses Kulola. Moses Kulola ni baba wa imani Tanzania. Ni mtu ambaye Mungu amemtumia kipekee kuleta revival Tanzania. Listen to me. Hawa watu kuna namna wame impact. Ukiona evangelism, radical evangelism ambayo kanisa la EAGT imebeba ni kwa sababu ya spirit ya Moses Kulola. Ukikutana na Katunzi, Pastor Katunzi amekuwa impacted na general huyu mtu ambaye alitembea na Mungu, Moses Kulola. Ni watu ambao wamekuwa na impact kwenye maisha yao. Angalia ni nani yuko mbele yako. Ukiona kuna Bishop Lazaro wa TAG, hawa ni watu ambao wametembea na Mungu Tanzania hii. Kuna revival wameileta Tanzania ni kwa sababu walikubali kukaa na Mungu. Na hawa watu tunawatazama kama ni kioo cha taifa kwenye eneo la uamsho. Kuna watu wengi ambao Mungu amewatumia kwenye taifa hili. Wengine wanajulikana, wengine hawajulikani, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya umisheni vijijini na hatuwajui, lakini wanafanya vitu vikubwa. Hawa watu ni watu wa kuwatazama, wa kuwaangalia. Kwa sababu gani? Uamsho unatunzwa na watu. Mungu anapotaka kuleta uamsho Tanzania, kuna watu anawaraise kama figures. Kuna watu Mungu anawainua kama ni watu wa kutazama wa kipekee. Mungu anataka tuwatazame hao watu kama watu ambao wanatumiwa na Mungu kuleta uamsho. Naamini kabisa kuna mtu mmoja ananielewa.